Saitani niondokee. Toa hiyo nywele umevaa ya usherati na uzinzi katika nyumba ya Bwana. Auoni napokea neno hapa? Awinja, umekuwa wapi?
Tulikuwa Mombasa retreat ya kanisa.
Nauliza umekuwa wapi?
Mombasa.
Umeenda Mombasa kuniaibisha. Ama unadhani sijatumia hizo videos? So hapo sielewi ni mimi ndio niko single.
Huyo sio mimi. Wacha kunilinganisha na wanawake hawana nidhamu kwa ndoa zao.
Nidhamu ni wewe ndio hauna because kamisi ulikuwa umevaa ndio hii. Wachana na kamisi, wachana. Wacha kushika. Yeah? Unataka kukataa sio wewe na hii kamisi ni moja. Hii kamisi ni moja Kenya mzima tuliitisha kwa factory. Halafu ndio unionyeshe madharau, unashika mwanaume. Ki! Anakushika mkono.
Huyo mwanaume tunashirikingi na yeye kanisa moja. Na hata alikuwa amenishika mkono ndo nisipotee kwa sababu ilikuwa mara yangu ya kwanza Mombasa.
Kama nani? Anakushika kama nani? Yeah? So anakutembeza kwa maji, yeye ni nani? John the Baptist? Eh? Mtu umeolewa, nguo zako za ndani, kamisi ndio unatembea nayo kama umeshika mwanaume mwingine. So mmetoka Mombasa siku gani?
Ndio nimeingia.
Ndio umeingia sai. You are sure? Ndio umeingia sai?
Hata ndio tumeshuka tu SGR.
Awinja yani haunichali. Haunichali, nakaa kwa nyumba 2 weeks, sikuli.
Uko njaa kwa nini? Mimi sikuenda Mombasa na sitofu. Nimeenda Mombasa na masufuria.
Mwanaume ameshaoa aingia pike. Ndio kwetu wanichekelee. Ama umekuwa kwa huyo mwanaume mlikuwa mmeshikana naye mikono.
Mwana, si nimekwambia huyu tunashiriki na.
Wachana na mwana mwana. Yo mwana nisiaisikia kwa Kiluhya yote. Drop mwana. Kila kitu mwana mwana. Mwana utukuleko ugali. Mwana mkako. Usiniite mwana. Si. Ye mwana tuogelee. Nisaidie simu yako.
Sasa simu yangu pepo unaitakia nini?
Awinja nipatie simu. Ishi. Tuanza kuweka password, si ndio? Umemsave aje?
Si mimi nakupenda.
Eta namba yake.
Sasa unataka kumpikia nini? Ni mtu anafanya kazi kwa ofisi anavaanga suti, utamsumbua bure.
Hii Kenya kama kuna watu wako idle ni watu wa ofisi. Kazi ni kukaa, kusunguka kwa kiti na kakikombe na kunyamba na kusumbua watu wa IT password. Anaitwa nani? Awinja umemsave aje?
Mutinda.
Mutinda kwetu ni mrevi. Ogotinda. Na hii emoji ya mbiringanya umeweka ni ya nini?
Mimi sijui yeye ndo alijisave.
Chatuchue sasa ko husband.
Ah, mrembo wa wish.
Wachana na Awinja, ni bwana yake unaongea na yeye.
Mbona unanipigia?
Kwa nini hauna heshima unatembea na pipi za wenyewe? Mumeshikana mikono?
Usipoweka bibi vizuri mzee, najua tutakuwekea.
Ati uniwekee pipi? Ajajajajajaja. Hivyo ni unaniongereza. Utajua mimi ni Mkisii.
Hata wewe utajua mimi ni Mkamba.
Who cares kama wewe ni Mkamba, so what? Nisaidie bagi yangu, nisaidie bagi yangu niende Kisii.
Hatupangwingwi.
Echabu yeye sese ye kiandeke. Ebintu abonje bingiwete ngole gondoma. Hapana. Hii jina nimeiforward kwa nyanya yangu.
Babe, please nakuomba.
Huyu atanitambua.
Babe, please.
Atajua mimi ni Mkisii.
Please.
Wacha! Hiyo ni nini unanifanyia? Yeah? Hizo ndio vitu mlikuwa mnafanya Mombasa.
Ni nini unafanya? Nduru ni ya nini sasa?
Nimejua kile kitu umekuwa ukifanya.
Nini hiyo?
Wacha kujifanya na umetoka kurukaruka kwa shamba yangu ukimwaga magadi ndio mboga zangu siungue sikauke sikufe. Kimama kisima, sasa unafaa kuwa kwa kitanda yako umelala, uko hapa unaenda kurukaruka, badala ukuwa umelala unarukaruka kwa shamba yangu.
Mimi nimekuwa nikienda choo. Awinja! Uche yake.
Hello, Makenyere. Meeting. Report to base immediately. Tango one over and out. Roger that.
Awinja unasema?
Kwako kunaungua, kuja nyumbani sahi sahi.
Wapi nyumba inaungua?
Wacha nikwambie, moshi nimeiacha huko Majengo. Moto ndio hii. Ehe.
Ehe, nini?
Ah, ndugu yangu kwani hauna macho? Utasema nini? Angalia. Angalia mpaka vile anacheka cheka, mpaka vile ametegisa kisindi. Angalia vile ametegisa kisindi. Angalia mpaka vile anatembea. Angalia huyu ameenda. Eh? Na nimeona mpaka wakaingia kwa hiyo duka ya yellow. Wakaingia na huyo mwanaume, wanacheka cheka, wanacheka cheka. Ndugu yangu fungua macho. Unakeusiwa serikali. Mimi nishakwambia, usiseme mimi nimekwambia, hide my ID. Evidence ndio hiyo. Oi, ndo. Hata na ipo nakuja kuchezesha hapa.
Ah. Mama Ludovic, umerudi. Ziabanga. Asante kuniletea mrembo. Haya, sawa.
Baba Duduve, leo umerudi nyumbani mapema.
No, hata sikuwa nirudi. Simu ndo nimepigiwa, naambiwa oh moto, oh fire, na ni dada yangu amenipigia. Kukuja ananionyesha mapicha zingine zenye hazina mbele, hazina nyuma, sielewi.
Nimewafuata nikawapiga picha kwa sababu unatoka hapa, wewe ni mwanamke umeoleka, badala ya kujiheshimu unaenda kutongozana tongozana na wanaume wengine. Sitakubali ufanyie ndugu yangu hivyo.
Ni Jabanga alikuwa amenipeleka kwa duka Tupande ya One Acre Fund, nikienda kununua mbegu, pia nikapitia soko, nikapeleka mboga nikauza, pesa yenyewe ndio.
Ai, pesa kani? Wewe umetoka kuhangaika hangaika huko na wanaume, sasa wamekulipa.
Si amekwambia ameenda kuuza mboga na hii ndo pesa, ushaanza udaku yako. Awinja, unakumbuka ile training nilikuambia tuende alafu ukakataa? Ile training ilikuwa ya wakulima ya Tupande na One Acre Fund. Ukakataa. Nikaenda na bibi yangu.
Huko ndo wanawafundisha kumwagilia shamba za wenyewe makati.
Kumwagilia shamba za wenyewe mambo ya magadi hiyo ni porojo na story.
Hakuna porojo yoyote. Nyinyi mnamwagilia shamba yangu makati, mboga zinaungua, nyinyi yenyu zinanawiri.
Sisi Unataka kuvunja ndoa yangu, nikosana na shemeji yangu.
Eh.
Wewe unataka nikuoe wewe?
Eh, tema hiyo mate mimi nitatako.
Hiyo udaku pia uteme kabisa.
Hiyo siwezi kukudanganya, sioni nikitema.
Itumie hiyo kufanya upelelezi, ukinunua mbegu ujue mbegu gani inanunuliwa cheap. In fact, Tupande One Acre Fund wanatupatia mbegu ya mboga na discount ya 40%. Hiyo ujui.
40%?
Eh. Na tunaikula bado.
Nimeelewa ya kwamba mbegu za Tupande by One Acre Fund ni mbegu mzuri. Kwanza hii ya managu na saka. Na tukipanda mtu anaweza kufanya biashara na hizo mboga na uuze upate kitu yako kidogo, na pia ukikula inakuongezea nutrients kwa body.
Now you know.
Nilikuwa nauliza naweza kuingia kwa shamba yenu nichune managu na saka kidogo nisikie vile inaonja juu mmesema iko na nutrients.
Hakuna shida.
Ah, sawa.
Lakini kumbuka, ukirudi tutaipima alafu uilipie.
Mwana hapana, msinifanyie hivyo. Manyanga, nani? Ndugu yangu pana, msinifanyie hivyo. Mnichunie tu mboga, mimi niende nikule. Ona. Hey, mnajifungia na hii jua yote. Hi guys, welcome to my channel. Just kidding. Cheki wase, niko Ocha sahi na nataka kupiga experiment na wase hawajawahi onja sosi. Tuone you know their real reaction, tusikie pia maoni yao mbili tatu. Twendeni tukaprepare pamoja.
Bas, ndio hizi sosi chunks zetu, na leo tunaenda kukula beef flavor. Kitu ya kwanza tunafanya, tuna soak na maji kidogo tu, sio maji mengi, si nguo haifuliwi. Una soak for 5 minutes. Zikisha soak for 5 minutes, wacha mafuta yako ipate moto. Ikishapata moto, una fry sosi zako na mafuta peke yake, alafu zinakuwa tayari, unaweka kando. Sasa unaanza kufry vitunguu zako, eh? Alafu kisha unatiamo nyanya. Nyanya zina fry zikiiva, unaweka tena sosi zako zenye umefry ndani, weka spices of your choice. Zikishakuwa tayari, pakua, twende tuwapeleke sasa.
Naonja kama nini? Kwa nyama.
Kama kanyama hivi.
Kama nyama.
So far so good. Wamefurahia si haba. Thank you.